Mtazamaji wa Syli Classic, tumekuambia tutakuletea exclusive kutoka kwa wasanii wa Tanzania, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa kuimba tofauti tofauti, na hapa tuko na madada pia ambao wamekuja kumsindikiza Bosi Ruge katika makazi yake ya milele.
To coming generations. Uncle Ruge, I want to leave you with this passage, John 3:16. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Tunaweza kusema hii imewagusa kwa kiasi gani?
To everyone who has been affected by Uncle Ruge's passing, smile and celebrate him, for he's at peace.
So tutapiga nao story, tutazungumza kuhusiana na mawili matatu. Mimi naitwa Jay Waladha. Sister, habari yako?
I send you lots of love,
Salama bado.
Salama, pole kwa msiba.
comfort, and strength to everyone present here today,
Tushapoa. Pole.
Okay.
all the way from Drake University in Des Moines, Iowa.
Kwa watu wengi ambao wanakufahamu, kitu gani ambacho kimekugusa zaidi kuanzia ulivyopata zile taarifa mpaka kufunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa?
Sleep now, Uncle Ruge. You are finally at peace. Soar high with the angels. Yours truly, Kevin Vergara.
Kitu gani ambacho kimekugusa zaidi watu wafahamu?
Kikubwa ni kwamba naweza kusema tumempoteza mtu mkubwa kupitia tasnia ya mziki, Bongo Movie, kisanaa kiujumla.
Asante sana. Inapokuwa kimepigwa kikinge cha namna hii, ili usikosee, unamaliza kwa kusema amin.
So sioni hata nisemeje kwamba kwa nini imeweza kunigusa.
Ukiongeza maneno mengi unaweza kujikuta umeenda kusiko.
Wewe mwenyewe unaweza kuona kwamba kwa jinsi gani vimeweza yani mpaka kusafiri kutoka kule kuja hapa, kwa sababu mwisho wa siku amehusika kwenye kila jambo ambalo tumekuwa tukifanya kupitia sanaa yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo ili usipotee, watu kama tukimaliza tunasema amin. Kwa hiyo tunakushukuru sana Georgia kutoka TBL. Mimi nilikuwa nikisikia tu wakisema Uncle Ruge, Uncle Ruge, huko kwingine
That's why niko hapa.
Labda pengine Uncle Ruge, tuseme ni mchango gani ambaye amewahi kukuonesha wewe kama anti katika tasnia yako ya uigizaji?
sijaelewa. Lakini tunakushukuru sana na niseme ni wakati sasa kutambua uwepo wa Mheshimiwa January Makamba, kuona Mheshimiwa Nape Nnauye, nimemwona kakaangu Fred Bagonza na wadau wengine
Kuna chochote labda aliwahi kufanya ambacho watu hawafahamu?
Unaambiwa ni vema ukamsifia mtu angali akiwa hai kuliko akiwa amekufa.
tuwafika eneo. Naomba ni qualify kwamba moja kati ya watu waliowahi kufuzu kuhusu branding.
Hata nikia mention hayawezi kutosha, ila kikubwa ninachotambua tu sanaa yetu ya Tanzania mpaka hapa ilipofika, mkono wake umekuwa ni mkono wa kwanza kabisa.
Branding sijui kwa Kiswahili tunahitaji, lakini Ruge alikuwa ni master, ni genius kwenye branding.
Yeah.
Mara yako ngapi kufika hapa Bukoba?
Yako mambo hayajawahi kusemwa kokote, lakini labda leo Tanzania na
Mara nyingi hapa ni kwetu pia.
Nyumbani hapa.
Yeah.
dunia ifahamu
Asante.
Thank you.
kwamba moja kati